بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya huququl ummal, haki za wafanyikazi. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi, tukawacha hadithi ya kwanza aliyoitaja katika mlango huu. قال عن عبد الله بن أنيس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الناس يوم القيامة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema watu watafufuliwa siku ya kiyama. Au qala al-ibadu, yuhshar al-ibadu يوم القيامة عراة غرلا بهما. عراة معروف ni kuwa watu watafufuliwa wakiwa uchi, hawana nguo. Ghurlan ay ghairu makhtunin, wakiwa hawajatairiwa. Tena buhman. Qala qulna wama buhman. Masahaba hili neno ikawa ndio mara ya kwanza kusikia buhman, maana yake nini? Na neno hili akalifasiri mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala laysa ma'ahum shay'un, watafufuliwa wakiwa hawana kitu. Kwa ikiwa mtu aliishi hapa duniani akiwa tajiri, siku hiyo hana kitu, watafufuliwa akiwa hana chochote. Kama badana awwala khalqin nu'idu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. قال عليه الصلاة والسلام: ثم يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kwa sauti, ataisikia sauti ile aliye mbali kama anavyosikia aliye karibu. Wa mbali na wa karibu atasikia. وهذا في غاية الصراحة والوضوح في أن الله يتكلم بكلام يسمع منه تعالى. Na hii hadithi iko wazi kabisa, upeo wa uwazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, na azungumza kwa sauti ambayo watu watamsikia subhanahu wa ta'ala, kinyume na ilivyo makundi ya ahlul bid'ah. Kwa hivyo hapa tuona itikadi ya ahlus sunna ikiwa wazi kabisa kwa dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, wa anna lahu sautan, kadhalika ana sauti subhanahu wa ta'ala, ولكن صوته لا يشبه أصوات خلقه فليس كمثله Shay'un, lakini sauti yake haifanani na sauti yoyote katika viumbe wake, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akasema yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Ni nani katika viumbe ambaye akitoa sauti walioko mbali wasikia kama walioko karibu? Haiwezekani. Aliyoko karibu atakusikia, aliyoko mbali hakusikii. Na hiyo onyesha wazi kuwa hazifanani sauti hizi mbili. Kwa watasikia wale waliokuwa mbali kama vile watakavyosikia wale waliokuwa karibu. Ay anna hadha sawta yastawi fi sama'ihi alqarib walba'id, sauti hii katika kusikiliza aliyoko mbali na aliyoko karibu wako sawa. Ana almaliku ana ad-dayyan. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atasema ana almalik, na hii iko katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala maliki yawmiddin. Ana almalik, ana ad-dayyan. Wad-dayyan huwa al-muhasib wal-mujazi, la yudhi'u 'amalan, ni yule atakayewahesabu waja wake na kuwalipa, na kwake yeye haipotei hata amali moja. Thumma qala ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار وله عند أحد من أهل الجنة حق حتى أغصه منه. Na haimpasi kwa yoyote katika watu wa motoni kuingia motoni na ana haki ya yoyote katika watu wa peponi mpaka nimlipize kisasi. Kwa mfano, mtu wa motoni amemfanya jambo mtu wa peponi, kabla ya kupelekwa motoni mwanzo atalipizwa, kisha ndio apelekwe motoni. Na hii ni katika ukamilifu wa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. ولا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة ولأحد من أهل النار عنده حق حتى أقصه منه حتى اللطمة. سبحان الله. Na haimpasi kadhalika kwa yoyote katika watu wa peponi kuingia peponi na ana jambo amemdhulumu mtu wa motoni mpaka nimlipize kisasi, hata kama ni mtu wa peponi. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamlipiza kisasi, iwe yule aliyedhulumiwa yuko motoni, hilo halijalishi. Na hii ni jambo ambalo wengi katika watu hughafilika nalo. Usidhanie kuwa wewe ukiwa katika watu wa peponi na una jambo umemdhulumu yoyote katika watu wa motoni kuwa utaachiwa. Hapa duniani umemdhulumu kafiri, umempiga bila sababu, umekula mali yake kwa haramu, umemdhulumu. Usidhani kuwa kesho siku ya kiyama itapita tu hivi hivi. La, wallah, huendi peponi wewe mpaka ulipizwe. Hata latma. Na hii ni katika mubalagha kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwadilifu, mpaka kwa mfano amempiga kwa ngumi, kampiga ngumi, latamahu, umempiga kwa ngumi bila sababu, kwa dhulma tu, pia utalipizwa. Yule mtu wa motoni atakulipiza wewe kabla ya kwenda peponi. Qala qulna, na ikiwa ni katika madhlama, umemdhulumu mwenzako, umemfanyia uovu, huwezi kulipa kwa kisasi, pia kuna njia ya kulipana. Qulna kaifa wa inna inma na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurlan buhman, tutalipa vipi ya Rasulullah? Na sisi siku hiyo tutakuja mbele ya Allah tukiwa uchi, hatujatairiwa, Na hatuna kitu. Qala bil hasanati was sayiat, kwa mema na maovu. Rawahu Ahmad. Bimaana zile haki zitalipwa siku ya kiyama kwa mema na maovu. Fayakhudhu almadhlumu min hasanati man dhalamahu biqadri madhlamatihi, yule uliyemdhulumu yatachukuliwa katika mema yako kwa kadri ya vile ulivyomdhulumu. Fa idha faniyat hasanatu adh-dhalim, kwa mfano yale mema ya yule dhalim yameisha, ukhidha min sayiati al-madhlum wa udhifat ila sayiatihi ila an yastawfiya kullu insanin haqqahu, yatachukuliwa katika maovu ya yule yule mdhulumu ubandikwe na wewe mpaka kila mtu alipiwe haki yake. Na hapa ni ukumbusho mkubwa kwa kila mmoja akae mbali kutokamana na kuwadhulumu watu. Na ikiwa mtu tayari ashamdhulumu mwenzake, basi kabla ya kwenda huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa hapa duniani aanze mapema kumuomba msamaha na kumrejeshea kile alichomdhulumu kabla siku ya Kiyama. La sivyo kesho kutakuwa na hisabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma hiya alhasanat wasayiat kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ ويوضح ذلك الحديث الآخر المشهور عند أهل العلم بحديث المفلس. Yaweka wazi hilo hadithi nyingine ambayo yajulikana kwa ahlul ilmi kwa jina la hadithul muflis, hadithi ya yule aliyefilisika. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتدرون ما المفلس؟ Mtume sallam aliwauliza masahaba, je, mwamjua aliyefilisika? قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Aliyefilisika kati yetu sisi ni yule ambaye hana dirham, bimaana hana pesa wala hana chochote, hana vyombo. Ukienda nyumbani kwa upe kama kwa mganga, kuna kitu, hana chochote, alafu eti asema ya kutibu wewe upandishwe cheo, hana kitu nyumbani. Almuhim, huyu wao wamuita muflis, ana kitu, ana senti, ana chochote nyumbani, huyo amfilisika huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa ufahamu mzuri zaidi. Ni kweli huyo amfilisika, lakini kuna yule aliyefilisika zaidi kuliko huyo, afadhali huyo. فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Mtume sallam akasema hakika aliyefilisika kweli katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama akiwa na sala na saumu na zaka, bimaana amezifanya hizi ibada vizuri kabisa, zimekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayati qad shatama hadha, lakini atakuja siku hiyo amemtukana huyu, waqadhafa hadha, na huyu akamsingizia uchafu wa zina, wa akala mala hadha, na huyu mwingine akala mali yake amemdhulumu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu akaua, wadaraba hadha, jabari bwana mwingine akampiga kwa dhulma. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kwa huyu atapewa katika mema yake na huyu atapewa katika mema yake, yani yatachukuliwa yale mema yake wagawiwe wale aliowadhulumu. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, mema yake yakiisha kabla yeye kumalizwa kuhukumiwa na kulipa haki za watu, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, na'udhu billahi minan nar. Yatachukuliwa maovu ya wale aliowadhulumu, atabandikwa nao yeye, kisha tupo ndani ya moto wa jahannam huko.
Kuna shubha ambayo wanayo Khawarij asal ibadhiya, sababu wao hawaamini hadithi hii, hawaiamini hadithi hii wao. Wasema lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo mwenzake. Lakini katika hii Qur'ani pia mkiisoma mtafikia mahali mtasema hivi, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Je, itakuwa aya za Allah zagongana? Huku wasema atabeba mzigo yao na mizigo ya wale waliopoteza, na huku Allah subhanahu wa ta'ala asema hakuna mtu atabeba mzigo wa madhambi ya mwenzake. Kuna mgongano? Kuna mgongano wote. Utakuwa mgongano upo kwa watu wa bid'a, sababu hawataki kuzifahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzikusanya wakazielewa. Allah subhanahu wa ta'ala akisema wala taziru waziratun wizra ukhra, inayokusudiwa hapa ni ile dhambi ambayo yakuhusu wewe mwenyewe. Bimaana dhambi yoyote ambayo ulifanya wewe baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine atakayekubebea. Lakini ikifikia kuwa dhambi imefika kwa wengine, bimaana umekuwa ni sababu ya kuwapoteza na wengine, kwa ile dhambi haikukwamia kwako tu, na wengine pia ukawaingiza katika dhambi kama ile, pia mizigo yao ya dhambi utafanya nini? Utaibeba. Na hapa kadhalika, kwa sababu umewadhulumu wengine katika hali kama hii, basi wewe utayabeba yale madhambi yao. Sababu sasa umesonga na ukawadhulumu watu wengine. Ama ingelikuwa yale madhambi ni yako wewe mwenyewe, umebakia nayo mwenyewe, basi madhambi yako utayabeba mwenyewe. Lakini maadamu hapa sasa kumehusika na mwingine, sasa hapo utabebeshwa na mwingine. Kwa hiyo usione kuwa utadhulumu hapa duniani kisha yataishia hivi hivi. Dhalim pengine hana hasanat, siku ya kiyama atalipwa vipi? Inma hiya alhasanat wasayiat. Kwa utabeba mzigo ya dhambi, una cha kulipa, utabeba madhambi. Sallallahu alaihi wasallam. إن العاقل الحصيف أي جيد الرأي المنصف مع نفسه المريد لسعادتها في الدنيا والآخرة يحاذر أشد الحذر من أن يكون من المفلسين يوم القيامة. Yule mwenye akili aliye na rai nzuri, aliye na uadilifu na nafsi yake, anayetakia kheri na kufaulu nafsi yake hapa duniani na kesho akhira, atahadhari sana asije akawa katika wale waliofilisika siku ya kiyama. Wala yastaghilla qudratahu ala al-ummali wa quwwatahu wa tamakkunahu min tadyi'i huquqihim, an yudayya huquqahum, fa inna alladhi yadhi'u min al-huquqi fi ad-dunya la yadhi'u yawm al-qiyamah. Kwa asitumie ule uwezo Allah aliyompa juu ya wenzake ambao ni wafanyikazi na nguvu Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, akawa atapoteza haki za wale wafanyikazi. Kwani haki yoyote inayopotea hapa duniani haiwezekani kupotea kesho siku ya kiyama, bali itabakia kuwa haki ya watu iko katika shingo yako mpaka siku ya kiyama iondoke, na itaondoka kwa njia hii, alhasanat wasayiat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة. Kuna watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala sema mimi ni khasimu wao siku ya kiyama. Una utesi na Allah siku ya kiyama ukiwa katika hao watatu, na khasimu wako ni Allah jalla fi'ala. Rajulun a'ta bi thumma ghadara, yule mtu aliyetoa kwa ajili yangu kisha akafanya nini? Khiana.
Na mwingine wa rajulun baa hurran fa akala thamanahu, mtu aweza kufanya jambo akamtia Allah katikati, kwa ajili ya Allah nifanyie jambo fulani, nikifanya mimi nitafanyia hivi na hivi, akafanyiwa kwa ajili ya Allah, kisha yeye akafanya nini? Khiana. Na kuomba kwa ajili ya Allah, nipe hilo deni bana, nitakulipa mimi. Shika bana, kwa ajili ya Allah, kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida, nenda. Kisha fanya khiana, ametumia jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mwingine akamshika mtu aliye huru, akaenda akamuuza kama mtumwa, kisha akala ile thamani. Mwenzake akawa mtumwa baada ya kuwa alikuwa huru. Wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'ti ajrahu. Na mwingine ni mtu aliyechukua mwajiriwa, akamwajiri yule mwajiriwa, akamfanyia kazi yake akamaliza. Alipomaliza kazi yake asimpe mshahara wake, amruke. Na wengine ukwambia nenda kokote bwana, sikupi. Si kuwa hana uwezo, mumatil bas, aonyesha nguvu tu, sikupi wewe mshahara. Na mtu ashafanya kazi yake. Huyo pia ni khasimu wake ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Hadith rawahu al-Bukhari. Faman kana hadha sha'nuhu farabbul alamin jalla wa ala huwa khasmuhu yawm al-qiyamah. Yoyote ambaye jambo lake litakuwa ni katika haya, basi Mola mlezi wa ulimwengu wote ni khasimu wake siku ya kiyama. Waman kana khasmuhu Allahu fama a'zama khusranahu wama ashadda hawanahu. Na ikiwa Allah ndiyo khasimu wako siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye khasimu wako siku ya kiyama, basi ni hasara kubwa iliyoje utakayoipata siku hiyo, na utwevu na udhalilifu mkubwa ulioje siku hiyo. Wa huwa subhanahu wa ta'ala khasmun li jami' adh-dhalimin. Yatakatufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ni khasimu wa madhalimu wote, illa annahu arada at-tashdid ala haula'i bit-ta'yin, lakini Allah akataka kutilia mkazo zaidi kwa hawa, kwa kuwachagua fulani na fulani na fulani. Wa anna hadhihi al-khisal jaraimu kabair wa khataya 'idham yata'ayyanu al-hadharu minha, na kuwa hizi sifa zilizotajwa hapa ni majanga maovu makubwa mno, ni makosa makubwa yawa ni wajibu mtu kutahadhari nayo. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'tu al-ajira ajrahu qabla an yajiffa 'araquhu, rawahu Ibn Majah, sahahahu al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mpeni mfanyikazi ajira yake kabla jasho lake halijakauka. Kabla halijakauka jasho lake mpe. Bimaana amemaliza tu shughuli yake, mpe haki yake. Mwezi umetimia tu, mpe haki yake. Ikiwezekana kabla yule mwezi kutimia, mpe haki yake. Jiondoe katika dhima. Mpaka tarehe 15 bwana, tarehe 20 huyo jasho lishakauka, tala toka lengine. Lengine la toka. Jamaa hajampa nini ajira yake. Kabla an yajifa araquhu, ay an yanshifa araquhu, kabla jasho lake halijakauka, liannaha ujratun lita'abi jasadihi wa kaddi badani, kwa sababu ni malipo ya kuchosha mwili wake. Pengine haswa wale wanaofanya kazi ngumu ambayo ni ya jasho kweli, na hii yaingia watu wote ambao ni waajiriwa. Hata kama mtu amekaa ofisini kwenye kiyoyozi pale na kalamu na kompyuta yuandika, lakini si mfanyikazi. Kabla ya kukauka jasho lake haimaanishi lazima awe atakuwa na jasho. Na kuna wengine kazi zao ni za jasho kweli. Mtu amefanya kazi ametokwa na jasho sawa sawa.
Mlipe kabla jasho lake halijakauka, maana yake anapomaliza kazi yake mlipe. Kazi amekutimizia mlipe. Fa idha waffa wa'ajjalaha istahaqqa at-ta'jil. Ikiwa yule mfanyikazi atamaliza kazi yake mapema, akaiharakisha kazi yake akaimaliza, basi astahiki na yeye kulipwa haraka. ومن شأن الباعة إذا سلموا السلع قبضوا ثمنها عند التسليم، فهؤلاء العمال أحق وأولى. Natizama wale watu wanaofanya biashara, akikuletea bidhaa ataka haki yake, basi hawa ni haki zaidi, yani ni aula zaidi kutangulizwa. Kwa nini? Idh kana ajruhu thamana muhjatihi la thamana sil'atihi, sababu huyu ajira yake ni thamani ya nini? Ya damu yake, ametumia nguvu zake, ametumia kiwiliwili chake, amepata tabu, wala sio bidhaa, ni yeye mwenyewe amejichokesha. Kwa huyu atakikana atanguliziwe haraka zaidi. Fayahrumu matluhu haqqahu wataswifu bihi ma'a alqudra. Kwa hivyo ni haramu kumcheleweshea. Matl ni mtu nije nikuja kuchukua, njoo kesho, na anao uwezo. Akija siku ya pili, njoo kesho. Akija siku ya tatu, kesho kutwa. Kimpiga simu hashiki, ukamwona tu barabarani hivi, nasahau, njoo kesho. Amchelewesha yule anayedai haki yake kwa kukusudia. Na hili jambo lipo sana leo. Kuna mijitu ukiona yatembea na magari makubwa makubwa, madhalim kweli kweli, umeona jifanya bosi na nini, dhalim kweli kweli. Haki za watu wazipunja, wafanyikazi wakanya kanyaga kanyaga, hataki kujua, hajali. Na tena akiwa ana nafasi basi wajulikana mahali fulani na mahali fulani, basi nenda kokote, unifanyi kitu mimi. Subiri, utasikia siku hiyo, siku ya kiyama, ana dayan, ana almalik. Siku hiyo utaisikia ana almalik wa ana dayan. Siku hiyo ndio utajuta, hakuna ubosi wala nini siku hiyo. Utasahau hizo habari zote, ngoja wewe wadhulumu jamaa, udhulumu wafanyikazi wewe. La, kuna watu ni madhalim, subhanallah. Ukija ukisikia habari zao wewe utashangaa. Kuna wengine madhalim mpaka kwa nafsi zao, mtu mpaka haki ambayo ni wajibu ya kuitoa ya zaka kwa mfano pia haitoi. Ndio wale atakana atoe zaka gawanya biskuti, ationa akitoa biskuti Ijumaa Ijumaa ndio zaka hiyo, shatoa zaka. Ana roho mbaya huyo kweli kweli. Sasa ikiwa zaka haitoi, mshahara wa mfanyikazi atafanyaje? Amchelewesha ili amdhalilishe yule mtu, amdhalilisha bwana, ampe mshahara wake. Wako watu wa aina hii, wallahu almusta'an. Na hawa kama nilivyokutajia, wakati mwingine hata wao binafsi yao kwa ule ubakhili waliokuwa nao, mpaka nafsi zao pia wateseka. Sasa hizo pesa za nini? Pesa anazo nyingi, ukimwangalia wala nini, alasima na mboga. Kwa nini? Kwa sababu ya ubakhili. Aona kila nyama pia nghali. Si afadhali basi watu wa kawaida tu wana vijipeni peni, wakipata samaki, akipata kuku, akipata nyama, kisha wewe waona utajiri waje hivi hivi mpaka ujifinye finye finya mpaka ufe. Watakuja wengine watakula bila tabu. Tena hawa ndio utakuta wale watoto wao ni wale nani? Ni wale ambao wakisharithi wale, siku ya kwanza tukiambiwa wewe pesa zako ngapi? Wewe baba yenu ameacha pesa nyingi, milioni 100 zako. Ngapi? 100. Alikuwa akiwafinyia alivyokuwa hai. Kitu cha kwanza mimi nitakwenda Dubai kapumzike. Akija 50 sio kwenda, ndio yuanza kutulia. Kisha umpate yule mtoto wa kusoma hata dini, hajasoma hata dini, akirudi atafuta marafiki. Sasa piga marungi we, mwaka tu, vipi una blue hapo?
Ana redi. Hamna kitu hapa. Nini he? Ashachezea. Wakati huo ulijifinya, ukajifanyia ubakhili, ukateseka, ukawadhulumu watu. Hii ndio hali mwisho. Wallahi alazim, mambo yasikitisha sana. Tena hao watoto hao wachungene, kuna wengine hata kuwaosha baba zao wakimbia. Ukifa wewe hata kukua, hata kwa mwanzo mauti anavyoogopa hayo. Anavyoogopa mpaka maiti amuogopa. Kwa hiyo unakuwa mbali mbali tu, vipi yule baba mshamninio, mshafanya kila kitu eh. Twendeni. Jeneza yenyewe atakalifunikwe funikwe asikuone. Ndio hao watoto unaowalea wewe. Na huku wadhulumu wafanyikazi. Mtume sasa, matalul ghani dhulmun, tajiri na mwenye uwezo kisha awachelewesha wale wafanyikazi wake ama wenye haki kwa kukusudia, ni dhulma hii, fanya dhulma. فالأمر بإعطائه قبل جفاف عرقه فيه تأكيد على وجوب المبادرة عقب فراغ العمل وإكماله مباشرة. Hapa amri iliyokuja ya kumpa mfanyikazi haki yake kabla ya kukauka jasho ni kutilia mkazo juu ya uwajibu wa kukimbilia pale tu anapomaliza ile kazi yule mfanyikazi na kuikamilisha moja kwa moja umlipe. Watiliwa mkazo katika hili kabla jasho halijakauka, maana yake ni ufanye bidii ulipe mapema mapema, mlipe. Na wewe angalia wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hawadhulumu wafanyikazi wao na shughuli zao Allah azibariki, zenda vizuri kabisa. Na utaona wale wafanyikazi wafanya na yeye kazi kwa moyo wao, sababu ajua mimi hapa sipunjwi haki yangu. Tarehe 28 29 mwisho wa mwezi ashapokea haki yake, alhamdulillah. Ikiwa na mambo yake na familia yake, ajipanga, ajika vizuri, yuenda vizuri kabisa. Utamwona na bidii pia yule mfanyikazi katika kazi yake. Na hata ikitokea shida, kwa mfano ikawa yule mwenyewe aliyewaandika wale wafanyikazi mwezi huo amechelewa kikweli, hana uwezo wa kuwalipa, watamuelewa, sababu wajua huyu haiwezekani, hatupunje haki zetu. Hili jambo Mtume sallam alihimiza sana haki ya mfanyikazi, mlipe kabla ya jasho lake kukauka. Hadithi inayofuata insha Allah tutaisoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.